Bwana, ule mpambano ambao ulikuwepo siku ya jana kati ya Alikiba pamoja na Diva the Boss unaonekana umefikia pabaya.
Kweli.
Na kwa mujibu wa story ambazo zilikuwepo mitandaoni, tulikuwa tumeishia kwamba yani ishu kubwa ilikuwa inaonekana kwamba Diva ameshafukuzwa kazi. Ni nyepesi ambazo walizitoa kina Juma Lokole, lakini pia hata ukiangalia kwenye bio ya Instagram ya Diva inaonekana amefuta. Mwanzo alikuwa ameweka kwamba yeye ni mtangazaji wa kipindi cha Ala za Roho, na siku ya jana Ala za Roho Clouds walisema kwamba kile kipindi kimeahirishwa, hakitakuwepo siku ya jana.
Kweli.
Sasa inaonekana kwamba inawezekana kuna ukweli kwamba kweli Diva amefukuzwa kazi pale Clouds. Of course, sasa mengine ambayo watu walikuwa wanasubiri ni kuvujisha chatting za Alikiba, au sio? Kwa sababu
Sawa, Alikiba naye pia alisema kwamba ana ushahidi.
alisema na ushahidi, kwa hiyo watu wakategemea kwamba kuona labda picha au chatting za Alikiba na Diva. Sasa kuna chatting ambazo sasa hizi zipo mitandaoni ambazo zinaonekana ni za Alikiba akiwa anachati na Diva, au sio?
Na unajua Alikiba si mtu wa kuficha ficha.
Yeah.
Kama ambavyo Diva pia naye alisema kwamba naye pia si mtu wa kuficha ficha, ni mtu ambaye hana kona. Alikiba naye tunajua moto wake. Kwa hiyo Alikiba baada ya jana kusema kwamba Kigagula huko anaforce kutrendi, anadai ana ushahidi, hata mimi nina ushahidi pia.
Of course.
Manake naye pia ameamua kutoa ushahidi wake, au sio?
Yeah.
Kwamba kati yake pamoja na Diva nani ambaye alikuwa anamlilia mwenzake. Tuliona kwa Diva penyewe, Diva alionekana kumkazia Ali. Na kuonekana kabisa kwamba hamtaki.
Yeah.
Kama una kumbukumbu vizuri, Alikiba ndo alikuwa anambembeleza Diva, anamwambia nimekumisi, sijui nakutaka wewe tu, sijui mimi mwenye kasirikio usinifanyie hivyo, sijui, au sio? Lakini Diva alikuwa anasema nimekudharau sana.
Yeah.
Nimekudharau sana. Sasa Alikiba naye ameamua kutoa ya moyoni kuonesha kwamba bwana yeye hakuwa analilia mapenzi, bali Diva ndo alikuwa analilia mapenzi.
Yeah.
Chatting zenyewe zinasema hivi. Kwanza inaanza hapo hivi, ambapo Diva alimtumia Ali SMS kwenye WhatsApp, au sio? Akamwambia kwamba Ali my love, Ali my love, I miss you, uko Tabata nije? Unaona kwamba huyu ni Diva sasa.
Huyu ni Diva.
Anamwambia Ali my love, nimekumisi sana. Akaweka vimoji fulani vya kulia akasema uko Tabata nije? Unaona? Sasa Alikiba anasema kwamba uje Tabata kufanya nini? Unamuona Alikiba anamuuliza Diva sasa, uje Tabata kufanya nini? Na nikwambie mara ngapi kuwa ninaheshimu sana familia yangu na sitaki kujihusisha na wewe kabisa. Hebu acha hizo mambo. Unaona, maana yake ni kwamba Alikiba anachomoa betri. Anasema kwamba nishakwambia mara ngapi kwamba mimi naiheshimu sana familia yangu. Anasema kwamba sitaki kujihusisha kabisa na wewe. Hebu acha hizo mambo bwana. Inavyoonekana ni kwamba Alikiba alikuwa anaheshimu sana familia yake. Na hisi ni familia sasa ya Amina Rikesh na mtoto wake, wazazi wake pia, Kings Music wadogo zake, au sio?
Ndio. Yeah. Lakini pia hata Diva alikuwa anamwambia Alikiba, wewe si umeoa wewe?
Sawa, ndio hivyo sasa. Hapa Alikiba anamwambia kwamba mimi naheshimu familia yangu.
Yeah. Tuendelee.
Si ndivyo? Sasa Diva baada ya Alikiba kumjibu hivyo, Diva akaendelea hapa chini anasema kwamba please Ali, tafadhali Ali, I miss you so bad, nimekumisi ile mbaya. Nichukue lodge basi nitalipia ili uje kama basi issue ni mimi kuja Tabata. Unaona kwamba anadai nichukue lodge basi. Kama issue ni mimi kuja Tabata, labda unaona heshima yako kwenye familia itashuka. Anasema basi nichukue lodge, alafu mimi mwenyewe nitalipia. Manake Diva the Boss atalipia.
Yeah.
Au sio? Ile lodge atalipia mwenyewe. Anasema kwamba kama ni issue ni mimi kuja Tabata. Anasema kwamba I don't know why but I need you so bad. Anasema sijui kwa nini lakini nakuhitaji sana. Akaweka vimoja fulani vya kulia mno. Akasema usinifanyie hivyo tafadhali. I need you, nakuhitaji Ali. Unaona, nakuhitaji sana. Sasa unaona kabisa hapa Diva anahangaika.
Anahangaika kwa Alikiba.
Anahangaika kwa Alikiba, anasema kwamba bwana mimi nichukue loji uje. Anasema mimi sijui ni kwa nini ila nakupenda sana.
Yeah.
Anaweka vimoji fulani vya kulia kila wakati. Au sio? Sasa Alikiba anaendelea hapa kwa chini, anamwambia kwamba Diva ni kuombe, anasema na kwamba Diva nakuomba hebu kuwa mwelewa na kuheshimu sana, na naomba na mimi uniheshimu pamoja na familia yangu, na hizi SMS zako za kila siku nimezichoka. Na mengine mengi akaendelea huku kwa chini. Lakini hapa Alikiba anachomoa beti kwa kumwambia kwamba Diva nakuomba kuwa mwelewa na kuheshimu sana, na naomba na mimi uniheshimu pamoja na familia yangu pia, na hizi SMS zako za kila siku Sasa sijui huku chini ameandikaje, lakini inavyoonekana ni kwamba alimwambia labda one day nitakuja kuzionyesha, au nimekuchoka au nini nini, yaani sijui.
Of course unajua ni chattings ambazo zinadaiwa kwamba ni za Alikiba ziko mitandaoni kwenye peji nyingi za umbea, naona sasa hizi zinapita sana, au sio? Kama kawaida sisi tumekusogezea, au sio?
Kweli.
Lakini Alikiba mwenyewe hajazitoa kama unajua
Kama Diva tu ambavyo jana alisema kwamba Alikiba huaga sometime afanye mambo yake direct, si ndivyo?
Yeah.
Anatumia watu. Yaani anatumia watu alafu wale watu wanakuwa yeye anakuwa kwa nyuma.
Of course. Kitu.
Kwa hiyo watu ambao wametoa ni watu wa karibu na Alikiba.
Of course. Yeah.
Na Diva jana aliweza kuthibitisha hilo na kusema kwamba Alikiba huaga afanye mambo mwenyewe. Anatuma watu wanafanya, alafu yeye anakuwa nyuma yake.
Anatumaga watu.
Wao hapo hivyo maana baada ya Alikiba kuona kwamba Diva amemchafua huko, si ndivyo? Diva Alikiba kwa okay, sawa. Kwa hiyo umetoa huto toa kuna nini? Inawezekana hapo hivi labda alikuwa kwenye kwaro, labda walikuwa wamekwaruzana hapa na pale.
Walikuwa wamezinguana.
Walikuwa wamezinguana. Sasa ndo Diva akachukua tu ambapo walikuwa wamezinguana, alafu akatupost, au sio?
Yeah.
Sasa Alikiba akaonesha jinsi ambavyo mtoto alikuwa analilia penzi kwake.
Of course, unajua ni issue ambayo sasa hivi inapita sana mitandaoni, au sio? Sasa wakati mwingine tukaanza kuwaza hizi au zimeeditiwa au vipi? Kwa sababu
Unajua tukisema kuedit, hata za Diva maana yake sasa tunasema zilieditiwa kwa sababu yani pote pote hakuna uhakika, lakini kila mmoja anajaribu kujitetea kwa nafasi yake, au sio?
Yeah. Anajitetea kwa nafasi yake.
Kwa tutajua mbele ya safari kwamba nani aliedit, nani alisema ukweli, kwa sababu Diva naye anaweza akafanya tu hivyo, akabadilisha pale juu, akaweka picha ya Ali, akaanza kuandika yale message.
Yeah.
Lakini mimi naweza nikasema kwamba za Diva zina uhakika zaidi kwa sababu ni za zamani.
Zilikuwa za uhakika. Unajua kwenye hizi chatting tukiziangalia hizi ambazo zimetoka ambazo zinadaiwa kwamba ni za Alikiba. Kwanza huyu mtu alikuwa na chat naye, hizo SMS zilitumwa saa 12 dakika 17, hiyo ya Diva, au sio? Saa 12 dakika 17, na tarehe inaonekana ni siku ya jana. Unaona? Kwa sababu hata ukiangalia hapa chini tarehe inaonekana ya jana, kwa sababu huu ujumbe ingekuwa tarehe sio ya jana, ingejidisplay hapo tarehe.
Yeah.
Kwa maana yake ilikuwa ni siku hiyo hiyo. Na ukiangalia hata chatting za hapa chini, yani automatically mtu hawezi kuandika chatting za hivi. Unajua ukiwa kwenye mapenzi bwana, wala kuna zile chatting za kimapenzi, unajua fupi fupi zile. Njoo basi.
Alafu hapa hivi wanasema pia hata huu mwandiko wanasema sio wa Diva, wameuedit.
Wapi? Umeona?
Wanasema sijui Diva agaandiki hivi, lakini okay, yote na yote tuendelee kusikilizia.
Diva anakuaga na swag zake za kuandika, unajua zile za kingeli fulani hivi, of course unajua. Lakini pia ukichunguza pia na hata huu ujumbe ambao unaonekana kabisa huyu mtu aliupost, aliweza kuchukua, inaonekana chatting ni za jana. Sasa jana Diva na Alikiba wasingeweza kuongelea mada kama hizo. Yaani tukianza kuwaza upande wa pili sasa baada ya chatting kuvuja, kwa sababu inaonekana wasingeweza kufanya kitu kama hicho. So, jana ndo walikuwa wamezinguana. Alafu jana wachati tena chatting kama hizo. Kwa pia yawezekana kuna watu ambao wametengeneza hizi text hapo wakazisambaza kwenye magrupu ya umbea, peji za umbea.
Hilo lenyewe lipo.
Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yanaonekana. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusikilizia, tunasikilizia kwamba je, inakuaje? Kwa hiyo bwana, ndio jinsi ambavyo sasa hivi movie linaendelea kwenye industry kuhusiana na issue ambayo inamhusu Alikiba pamoja na mwanadada Diva the Boss.
Watu wengi bwana wameumia bwana Diva kufukuzwa kazi.
Mimi mwenyewe bwana imeniuma. Unajua unapokuja kwenye swala la mtu, maisha ya mtu, yani swala ambalo linagusa chakula cha mtu kidogo, lazima iume kidogo.
Maisha.
Yani achana na tunafanya ujinga mwingine wote, lakini unapofika kwenye issue ambayo inampa mtu maisha ya kila siku, chakula, lazima kidogo turudi nyuma tuweke utofauti, au sio?
Kweli.
Ya issue ya Diva of course, kama wewe ni mtu ambaye unaheshimu na watu wengine pia lazima inakuuma sana.
Yeah.
Yeah, of course tunasikilizia tuone kwamba je ni kweli. Lakini Diva bwana aliweza kuandika kwamba unajua watu walianza kushtuka pale ambako alifuta ile bio yake kwamba yeye ni mtangazaji wa kipindi cha Ala za Roho, alafu akaja kuandika akaja kuposti picha video akisema kwamba life goes on, yani maisha yanaendelea. Watu wakasema kwamba amefukuzwa kazi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yani inaonekana kuna watu wengi wanashangilia sana huko baada ya Diva kuonekana amefukuzwa, au sio?
Yeah, ni kwa sababu ya yani unajua tukiongelea timu Diamond na timu Alikiba ni watu wengi sana.
Sana.
Kwa hiyo Diva baada ya kuonekana kwamba hawa watu wote mastaa akakorofishana nao, Lazima watu wengi waonekane kushangilia kwa sababu kuna timu hapo mbili zote zinashangilia. Timu Diamond na timu Alikiba. Kwa hiyo watu ni wengi sana.
Ye ana timu yake ambayo baki nayo, watazamaji wake pamoja na wale ambao wanamsikiliza, wanamfuatilia, wanaompenda Diva, au sio? Timu Diva kwa wao wanasikilizia.